Mheshimiwa Kubenea, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika, na kushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia na mimi mjadala huu. Kwanza, kwa niaba ya waandishi wa habari wenzangu, wamiliki wa vyombo vya habari, wahariri na wadau wote wa habari, ninatoa pole kwa msiba mkubwa uliolikumba taifa letu. Mheshimiwa Spika, jambo la pili napenda nizungumzie swala la uwanja wa Taifa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Spika, uwanja wa Taifa umekabidhiwa ndani ya kipindi cha miaka 5. Uwanja ule umejengwa kwa dola za Kimarekani milioni 50. Ni uwanja wa tatu kwa ukubwa katika bara la Afrika. Lakini uwanja wa Taifa umekabidhiwa ukiwa haujakamilika. Uwanja wa Taifa kwenye eneo la jukwaa kuu ambalo wanakaa linaitwa VIP, ikinyesha mvua watu wote waliokuwepo pale wanaloa kana kwamba umesimama kwenye mnazi, na ushahidi ni mvua hii inaonyesha Dar es Salaam sasa hivi. Lakini taarifa zilizopo ni kwamba mkandarasi alitakiwa ajenge ule uwanja kwa kuwekwa paa maalum ambayo itakuwa inafunga na kufungua ili wakati wa mvua ile paa iweze kutumika kuzuia mvua isinyeshe. Lakini uwanja umekabidhiwa, sherehe zimefanyika bila eneo hilo kufanyiwa, bila eneo hilo kukamilika. Sasa Mheshimiwa Spika, pia katika eneo hilo ulikuwepo mfumo wa ukusanyaji mapato na uwanja ulikabidhiwa bila mfumo huo kukamilika. Lakini serikali hii ya sasa hivi ikafuatilia utaratibu huo na ikaona kwamba uwanja ule mfumo unaweza ukawekwa na wajenzi, na umewekwa na tumeokoa zaidi ya shilingi milioni 900 bila fedha za serikali. Sasa kwa nini Mheshimiwa Waziri usifanyike utaratibu mzuri, waliojenga uwanja ule wakaukamilisha uwanja tukaendelea na shughuli zetu bila mgogoro? Na inawezekana Mheshimiwa Spika kwamba ama waliopewa mamlaka ya kusimamia uwanja hawakuwa na uwezo wa kusimamia uwanja ule vizuri wakati wa ujenzi, ama walihongwa ili uwanja ule usikamilike vizuri. Sasa Mheshimiwa Spika, hatuna sababu ya kufungua makaburi, lakini ni muhimu uwanja wa Taifa ukaangaliwa vizuri, kwa sababu uwanja una wananchi watazamaji au watu wanaofika uwanja wa Taifa wanaloa mvua, na ushahidi wa mechi ya juzi kati ya Simba na Azam, watu wote waliokuwepo pale uwanjani waliloa kama vile wamesimama kwenye mnazi. Mheshimiwa Spika, kuna suala hapa Mheshimiwa Waziri sikuwepo wakati anazungumza, lakini nimesoma vyombo vya habari. Gazeti la Habari Leo limesema waziri amesema waandishi wa habari 90% hawana sifa. Sasa mimi ninajiuliza, sijui utafiti gani ambao waziri ameufanya kwamba 90% ya waandishi wa habari waliopo hawana sifa, na sijui sifa ambayo waziri anayezungumzia ni ipi, kwa sababu wapo waandishi wa habari ambao wamepata mafunzo mazuri kwenye vyombo vya habari na wao leo wamekuwa waandishi wa habari, wanafanya kazi na wanaongoza vyombo vya habari. Na Mheshimiwa Mwakyembe, waziri mwandishi wa habari, anafahamu hili. Alipomaliza masomo yake ya kidato cha sita alikwenda kufanya kazi kwenye chombo cha habari. Wakati huo au mpaka sasa sina hakika, lakini nahisi mpaka sasa Mheshimiwa Mwakyembe hajawahi kusomea uandishi wa habari. Na kama nakosea, waziri wangu kaka yangu atatukosoa, lakini ninavyofahamu mimi. Sasa Mheshimiwa Spika, elimu peke yake haitoshi kuwa na waandishi wa habari wazuri. Na Dr. mzungumzaji aliyepita hapa alizungumzia mambo ya ukocha, kwamba kuwa na vyeti tu hakumfanyi mtu awe kocha mzuri. Kwa hiyo ni vizuri kauli kama hizi.
Mheshimiwa Kubenea, Mimi sikukatishi, lakini nia yangu ni kukupongeza tu. Hii habari ya vyeti tu, alafu mkija hapa bashite bashite. Mheshimiwa Kubenea, endelea tu.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Nilichotaka kusema Mheshimiwa Spika ni kwamba unaweza tukazungumzia vyeti na hatukatai vyeti, lakini tunachozungumzia misingi, uadilifu, uaminifu mzuri wa mtu. Elimu peke yake haitoshi. Ni lazima tujenge waandishi wa habari. Sasa kauli hizi zinaweza zikachukuliwa na waandishi wa habari na zimetolewa na waziri mwenye dhamana ya tasnia ya habari ambaye anapashwa kwa vyovyote vile kulinda waandishi wa habari kwa gharama yoyote ile, sio kuwakatisha tamaa. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri, kuna suala hapa la waandishi wa habari kufanya kazi katika mazingira magumu sana. Waandishi wa habari wanatishwa. Waandishi wa habari hawako huru. Waandishi wa habari wanaminywa na sheria nyingi mbaya ambazo zinaminya uhuru na haki ya waandishi wa habari ya kufanya kazi. Kuna suala la mkataba wa TBC na kampuni ya Kichina. Jambo hili limezungumzwa hapa bungeni mara kadhaa. Tumeliandika kwenye vyombo vya habari kwamba mkataba kati ya TBC na kampuni ya Kichina ni wa kinyonyaji. Mheshimiwa Waziri wa Habari aliyetangulia kabla ya Dr. Mwakyembe aliahidi mbele ya bunge hili kwenye mkutano uliopita kwamba ripoti ile itakuwa hadharani na serikali itaiangalia upya suala zima la mkataba wa TBC na kampuni ile ya Kichina. Sasa nataka Mheshimiwa Waziri wakati anajibu atueleze mkataba kati ya TBC na kampuni ya Kichina umefikia wapi?
Ni kengele ya pili, Mheshimiwa Kubenea.
Muda wangu Mheshimiwa Spika ulichukua, naomba nimalizie. Uliniingilia sana na Mheshimiwa Goodluck.
Mheshimiwa Kubenea, mkatibu ananiambia kabisa kwa uhakika kwamba wamelinda sana muda wako.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa. Asante sana.